Kongamano hili la vijana ni kongamano ambalo limekuwa ni baraka kwa kanisa, kwa sababu vijana wanapokusanyika kwa pamoja wanaonyesha vipaji vyao na vipawa vyao kwa ajili ya kanisa la leo na kesho. Kwa kipindi kirefu tumekuwa tukiwa na kongamano la wanawake na askofu, lakini tukaona ni vema tukawa na kongamano la vijana na askofu ili kuwaelekeza vijana juu ya wajibu wao kwa kanisa, lakini pia kwa taifa. Wapo vijana ambao wanakata tamaa haraka wanapokosa ajira, na wengine wanasoma katika mazingira magumu, wanahitaji kutiwa moyo, hasa katika kipindi hiki tunachoelekea kwenye Christmas na mwaka mpya. Ni kama kuwapa nguvu mpya za kuwasaidia, tunawapa nyenzo za kiroho kuwasaidia waendelee kukulia wokovu na kuwa pia kuwa watu ambao watalitumikia taifa pia hapo baadaye. Kwa hiyo vijana hawa ni hazina kubwa kwa kanisa, lakini pia ni hazina kubwa kwa taifa.
Tumefurahi sana kuwa na kongamano la vijana mahali hapa ambalo limefanyika kwenye usharika wetu wa Mugumu, jimbo la Serengeti. Kwa kweli atawasaidia vijana, na kwa sababu wamefundishwa kwamba Yesu Kristo mwenyewe alifanya kazi akiwa kijana. Kwa hiyo hata wakati huu wa kuelekea kwenye Christmas, kwa kweli vijana wamepata mwanga kuona kwamba kumbe Yesu ambaye tunaelekea kwenye kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Yesu, wamepata fundisho kwamba kumbe Yesu alifanya kazi akiwa kijana na akawa mwaminifu kufanya kazi ya Mungu kama alivyotumwa na Baba pasipo woga, akifanya kazi kwa ujasiri kabisa hata akatufia msalabani. Kwa hiyo vijana nawapa wito kwamba wazidi kufanya kazi ya Mungu kwa ujasiri pasipo woga, wakijua ya kwamba vijana wana nguvu ya kumtumikia Mungu katika ujana wao, kwa sababu vijana kweli wana nguvu ya kumtumikia Mungu, na wakitumia nguvu zao vizuri, hakika watamshinda adui shetani na kazi ya Mungu itasonga mbele.
Wazazi wengi imekuwa ni tatizo jinsi ya malezi ya watoto. Nimekutana na watoto wengi ninapoenda vyuo vikuu kufundisha vijana, ninapouliza swali kwamba unakumbuka kitu gani kwa baba na mama yako, walio wengi wanakumbuka maumivu. Wazazi, baba na mama, mtoto wanaungana kumpa adhabu mtoto, wanatoa adhabu mbaya sana kwa watoto. Nimekutana na kijana ambaye amechomwa mikono na baba na mama, alafu yupo chuo kikuu. Mimi nafundisha somo la kuwaheshimu wazazi. Sasa yule mtoto ananiambia nitawaheshimu vipi wazazi wakati baba na mama waliungana kunichoma mikono? Wananionyesha mikono yao jinsi ilivyoungua moto. Kitu hiki hata mimi mwenyewe kinanihuzunisha sana. Huwa ninapokutana na vijana wenye mazingira kama hayo, najikuta napata huzuni sana ndani ya moyo wangu. Kwa hiyo natoa wito kwa wazazi, tuache unyanyasaji. Watoto wengi wananyanyasika. Binti akizalia nyumbani inakuwa ndio wimbo, anapigwa, anatukanwa, anafukuzwa. Kijana akipata changamoto zozote huko, vijana wengi wavuta bangi, walevi, madawa ya kulevya. Wengi ninavyokutana nao kwa ajili ya kuongea nao, nakuta asilimia kubwa wanakuwa kwenye matatizo ya ni wazazi. Kwa hiyo ninatoa wito wangu kwa wazazi kwamba tuwalee watoto katika misingi mizuri, misingi ya neno la Mungu. Tuwasaidie, tuwaonye, tuwaadhibu, lakini sio adhabu zile kubwa sana, adhabu ndogo ndogo. Na pia penda sana kumshauri mtoto wako, kaa na mtoto kama rafiki.
Kwa majina yangu naitwa Margaret Sije. Natokea ushirika wa Tarime. Nimefurahi sana kuwepo kwenye ushirika wa Mugumu kwenye semina hii. Mimi kama kijana nanufaika na mafunzo tuliofundishwa hapa. Wito wangu natoa kwa vijana kwamba tuwe tusali, tupende neno la Mungu, tujumuike na vijana wenzetu. Nimejifunza mambo mengi sana ambayo namshauri kijana mwenzangu na waliojifunza kutoka hapa, naomba wakazingatie yote haya waliojifunza na Mungu atawabariki.